Ndio maana ukienda pale Tanzanite inatoka hatupati kitu.
Kulitamka hili si jambo hatari sana?
Uhatari unakuja wapi kuita jipu jipu? Huwezi kuita jipu chunusi. Jipu ni jipu. Na nchi yetu tunafika hapa kwa sababu hatuambiani ukweli. Na kinachotukwamisha taifa hili ni kwa sababu watu hawariziki jinsi walivyo. Live your life, be you, speak the mind. Come out clear. Kosa liite kosa. Kijiko ita kijiko, beleshi ita beleshi. Usiite beleshi kijiko kikubwa. Unapokuwa na jeshi, unapokuwa na polisi, unapokuwa nani, na mahakama, vyombo hivi vinakuwa na maana pale wananchi watapokuwa na imani navyo. Tukipoteza imani, hakutakuwa na mtu anatamani kuitwa rais. Hakutakuwa na mtu anatamani kuitwa mkuu wa mkoa. Hakutakuwa na mtu anatamani kuitwa mkuu wa wilaya. Tuheshimiane. Mimi na doubt. I've been learned to doubt everything and I doubt everybody. I doubt even my mind. I doubt myself. Mimi kujiogopa na kujitia shaka, mimi natilia shaka hata uelewa wangu, najitilia shaka mwenyewe na sijawahi kumwamini mtu yoyote except God. Kwa hiyo always I'll question. I'll question. And when you do right thing today, I'll see this is right. But don't expect that tomorrow I'll just come hook, nail and sinker and say, oh, yesterday I say yes, then today is yes. Kesho itajitegemea tena. Kwa hiyo mimi ni objective. Niseme ukweli kwamba mimi siamini binadamu, we are all immortal, we all full of ego. Kwa hiyo nitakuamini pale unapofanya kitu sahihi, tutashikana mkono. Baada ya hapo naanza kutokuamini tena. Na nitaendelea kutokukuamini kwa sababu ndio ubinadamu. Uongozi wa zali la mental sio mzuri. Ndio maana unakuta una wabunge wa zali la mental, una madiwani wa zali la mental. Kwa hiyo hivyo vinaenda mpaka juu. Kwa hiyo unamkuta mtu anapofanya kitu hajiulizi kwamba mimi ndani ya nafsi yangu nashuhudiwa nini? Kama Mtanzania nashuhudiwa nini? Kama mtu mwenye dhamana wenzangu wamenipa hichi kitu nikisimamie, nashuhudiwa nini? Mbele za Mungu nitajibu nini kuhusu hili nilopewa? I don't think if they ask themselves.